Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wetu. Karibu tena katika somo hili ambalo tumeendelea kujifunza juu ya moyo umpendezao Mungu. Na leo ni sehemu yetu ya nne. Tumeshajifunza sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tatu, na leo ni sehemu ya nne. Tunaendelea kujifunza somo hili muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Basi kabla hatujaendelea, ngoja tuombe. Mungu uliye mwaminifu, Bwana wetu uliye kimbilio na msaada wetu, asante kwa ajili ya muda huu ambao Mungu umetupa kama zawadi. Umetupa neema hii tena kujifunza maandiko yako matakatifu, kujifunza somo hili muhimu sana juu ya moyo ukupendezao. Mungu, ninaomba utusaidie kuelewa maandiko sawasawa na kusudi lako. Fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani tukapate kuona na kusikia kutoka kwako. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaofuatilia somo hili mahali popote walipo, endelea kusema nao. Zaidi ya yote wasaidie, e Bwana, ili mioyo yao izidi kukupendeza na maarifa haya yakapate nafasi ndani ya mioyo yetu, ili akakupewe sifa, heshima na utukufu. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Ninamtukuza Mungu sana sana. Karibu, karibu sana katika somo hili ambalo tumekuwa tukijifunza. Leo ni sehemu yetu ya tatu, na tunajifunza somo hili muhimu kwa sababu ndio msingi wa maisha yetu ya imani. Tumesema tunajifunza moyo umpendezao Mungu. Sasa tumeshapita katika sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tatu, na tukaanza kuangalia, kabla hatujaangalia huu moyo unampendezaje Mungu, tukaanza kuangalia maana ya moyo. Maana ya moyo. Sasa ziko maana nyingi, ziko tafsiri nyingi, lakini tafsiri ambayo tunatembea nayo katika somo hili, tumesema moyo ni kiungo cha mtu wa ndani. Moyo ni kiungo cha mtu wa ndani, yaani wewe halisi. Tunazungumzia roho yenye nafsi hai, kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia kufanya mambo makuu matatu. Tukasema jambo la kwanza, kutengeneza mawazo, kwa sababu neno la Mungu lilitufundisha wazi kabisa kwamba tunatengeneza mawazo kwa kutumia moyo. Tulijifunza sehemu ya pili, tulijifunza sehemu ya tatu kwamba kwa moyo tunatengeneza mawazo. Lakini pia tukasema moyo ni kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia mtu wa ndani kutunza kumbukumbu. Moja, kutengeneza mawazo. Mbili, kutunza kumbukumbu. Na katika sehemu ya tatu tuliingia ndani kidogo, tukajifunza kwa kina tunamaanisha nini tunaposema kwamba moyo ndio unaotunza kumbukumbu, na tulipitia neno la Mungu kwa kina. Sasa leo ngoja tuendelee katika hii kazi ya pili. Tuendelee katika kazi ya pili kwamba moyo ni kiungo cha mtu wa ndani kinachomsaidia huyu mtu wa ndani kutunza kumbukumbu. Na ni maombi yangu Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa, sawasawa na kusudi lake. Sasa ukirudi katika neno la Mungu, ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, sura ya 7 mstari wa 9, utaona neno la Mungu linasema hivi: usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Ngoja nirudie. Inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Sasa ukisoma huu mstari, kuna vitu ambavyo unaweza usivipate kwa haraka, kwa sababu amesema mambo mawili hapa. Jambo la kwanza amesema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako. Alafu jambo lingine alilolisema, amesema hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Lakini kwa sisi tuliojifunza mpaka sasa tunafahamu kwamba yule mtu wa ndani ambaye ni roho, yule mtu wa ndani ambaye ni roho anatunza kumbukumbu zake katika moyo. Anatunza kumbukumbu katika moyo. Sasa ukisoma mstari huu katika Biblia ya Kiingereza, tafsiri yoyote ya Kiingereza, ukisoma mstari huu Utaona unazungumzia kitu tofauti kidogo. Pale iliposema rohoni mwako, haijasema your soul. Imesema your heart. Ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza, kwa mfano ukisoma katika Amplified Bible, ukisoma katika Amplified Bible utaona hapo ilipoandika roho yako imeandika your heart, na pale ilipoandika kifuani mwako, hasira hukaa kifuani mwako, kwenye Biblia ya Kiingereza inasema anger dwells in the heart of the fools. Anaposema in the heart hamaanishi kifuani kwako. Anaposema in the heart anamaanisha moyoni mwako. Kwa hiyo ukirudi katika tafsiri sasa ya kile ambacho Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha, maana halisi ni hii. Maana yake angesema hivi: usifanye haraka kukasirika moyoni mwako. Kwa nini moyoni mwako? Kwa sababu moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Tutajifunza vizuri hatua kwa hatua, tutajifunza. Hiyo ni kazi ya tatu, lakini ninachotamani ukione hapo ni ile sehemu ya pili ya huo mstari aliposema hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu, lakini katika tafsiri halisi inatakiwa iseme hasira hukaa moyoni mwa wapumbavu. Sasa anaposema hasira hukaa moyoni mwa wapumbavu, maana yake huo moyo unaweza kutunza. Ndio maana tuliposoma katika Mithali 26 mstari wa 24, neno la Mungu lituambia achukiaye huficha chuki midomoni mwake, naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Kwa hiyo hana tofauti kabisa na hichi ambacho amekizungumza Mhubiri, ila kilichosemwa kwenye Mhubiri, tafsiri iliyoletwa kwa Kiswahili inatuambia kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, lakini tafsiri halisi, hasira inakaa moyoni mwa mpumbavu. Kwa nini inakaa moyoni mwa mpumbavu? Kwa sababu moyo ndio unaohifadhi, moyo ndio unaotunza. Kwa hiyo ukisoma katika ile Mithali ndio unaona kitu halisi ambacho hata katika Mhubiri Mfalme Suleimani alikizungumza. Ukiangalia anasema hivi, huweka akiba ya hila moyoni. Kwa hiyo kumbe moyo ndio unaotunza akiba ya hila. Sasa akiba ya hila kwa yule achukiaye ni hasira. Kwa hiyo hasira ndiyo inayohifadhiwa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo ndio wenye uwezo wa kutunza. Kwa hiyo kama unatunza mema, yanatunzwa kwenye moyo. Kama unatunza mabaya, yanatunzwa kwenye moyo. Hebu ngoja tusogee. Sogea mbele kidogo. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5, angalia ule mstari wa 3 na mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Biblia hiyo ulio nayo ingelikuwa ya kwangu, ningepigia mstari neno amekujaza moyoni mwako. Kwa hiyo maana yake huo moyo ulikuwa una uwezo wa kupokea na kuhifadhi kile ambacho shetani amekiweka. Angalia, inasema hivi, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Alafu mstari wa 4 akasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje? Sikiliza, anawambia ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hilo ni swali, lakini ninachotamani ukione hapo, anawambia ilikuwaje hata ukaweka. Anaposema ukaweka, maana yake moyo wake uliweza kupokea na kuhifadhi. Ndio maana anamwambia ukaliweka hilo moyoni mwako. Sasa hapa ndio utaelewa kwa nini alisema ulikubali shetani kukujaza, shetani kukujaza moyoni mwako neno hili. Sasa ukifuatilia mazungumzo haya ya Petro na Anania, utakuja kuelewa kitu ambacho Mungu kupitia Petro Ama MUNGU ROHO MTAKATIFU kupitia Petro na kumhukumu Anania kifo siku ile ni kwa sababu ya moyo wa Anania ulivyofungua ama ulivyokubali kupokea na kulifanya jambo ambalo halikuwa kusudi la MUNGU kwenye huduma yao. Ngoja tuende taratibu, utanielewa vizuri hapa. Ukirudi nyuma, neno la MUNGU linatuambia wote walikuwa wanauza vifaa vyao, wanauza mali zao, wanapeleka fedha za mauzo kwa mitume. Na hakuna mahali tunakoambiwa kuna mtu aliishawishi familia ya Anania. Hapana, hakuna mahali Biblia inasema familia hiyo ilishawishiwa. Na wao walikaa kama familia wakadhamiria moyoni kuuza kile kiwanja na kupeleka fedha za mauzo ya kiwanja kwa mitume. Sasa nisikilize kwa makini. Shida ilitokea pale ambapo walipeleka fedha, alafu walipoulizwa kwamba hiyo fedha waliopeleka ndio gharama ya kiwanja, wakasema ndiyo gharama ya kiwanja. Kwa hiyo shida ilikuwa sio kugawa ile thamani ya kiwanja. Shida ilikuwa moyo wa Anania ulipoamua kuzalisha kitu kisicho cha kweli na kusema gharama ya kiwanja ndiyo ile fedha waliopeleka. Kwa hiyo shetani alichojaza katika moyo wa Anania sio kugawanya fedha, bali ni kwenda kusema uongo mbele ya MUNGU ROHO MTAKATIFU na kusema uongo mbele ya mitume. Ngoja turudi, angalia. Angalia, anasema hivi katika mstari wa 4, anasema kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Kwa hiyo maana yake kilipokwisha kuuzwa thamani ilikuwa bado ni ya kwao. Kiwanja kilipokuwa kwao bado kiwanja kilikuwa mali yao. Sasa shida imetokea wapi? Angalia, anasema hivi, ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Sasa neno gani aliloliweka? Neno aliloliweka moyoni mwake ni la kusema nusu ya gharama ya kiwanja ndiyo ilikuwa bei ya kiwanja. Nusu ya gharama ya kiwanja ndiyo ilikuwa bei ya kiwanja, na hapo ndicho ambacho shetani alikiweka ndani ya moyo wa Anania. Ndio maana ukienda ukisogea mbele utaona Roho MTAKATIFU anasema hivi, ukisoma katika mstari wa 5, sura ya 5, neno la MUNGU linasema hivi, lakini mtu mmoja, samani, ukisogea kidogo sura ya mstari wa 4, mstari wa 5 anasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa, hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Sasa angalia mstari wa 7, anasema hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia. Sikiliza anachosema, hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, ulikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Maana yake thamani ipi ambayo imesemwa baadaye na Anania kwamba ilikuwa ndio gharama, lakini ilikuwa ndio nusu ya gharama. Na hapa ndipo neno la MUNGU linasema yule mama akasema ndiyo gharama yenyewe. Maana yake ni kwamba mioyo yao ilikuwa imetunza uongo, jambo ambalo halikuwa sio la kweli. Kwa hiyo kilichowafanya waadhibiwe ni kukubali mioyo yao kupokea na kutunza taarifa ambayo haikuwa sahihi, na hilo likagharimu maisha yao. Naomba unisikize kwa makini sana, mtu wa MUNGU. Watu wengi katika kanisa la leo mambo yao yamekufa, mambo yao mengi yameharibika kwa sababu yale waliodhamiria Ndani ya mioyo yao ni tofauti na yale walioyatoa katika kuyatenda. Wapo ambao wamekusudia kufanya jambo fulani mbele za Mungu na waliamini kabisa kwamba ni Mungu anawaongoza kufanya hilo jambo, lakini kwa sababu ya tamaa na shetani kuwajaza yasiyofaa, ndiyo walikuwa ni waamini. Wakina Anania walikuwa bado ni waamini, walikuwa bado ni sehemu ya watakatifu, lakini kwa sababu waliruhusu mioyo yao kupokea lisilofaa, walitenda kinyume na makusudi ya Mungu na ikasababisha mauti. Biashara nyingi zimekufa, huduma nyingi zimekufa kwa sababu watu wa Mungu hawakuwa waaminifu katika yale walioyakusudia ndani ya mioyo yao. Na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana, mtu wa Mungu, lile uliloliweka ndani ya moyo wako lifanane sawa na lile unalolitoa mbele za Mungu. Inawezekana wanaokuzunguka wasijue, wanaweza wakaona ulichokisema ni sawa, wanaweza wakaona ulichokifanya ni sawa, lakini kumbuka Mungu anautazama moyo, na ndio maana anatufundisha habari ya moyo umpendezao. Hebu ngoja tusogee mbele kidogo. Fungua Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 43 mpaka mstari wa 45. Luka Mtakatifu sura ya 6 43 mpaka 45. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Mstari wa 44 anasema, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Angalia mstari wa 45, muhimu sana. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Ni maneno muhimu sana unapotafakari kwa habari ya moyo wa mtu wa ndani. Kuna mambo muhimu mno katika maneno haya ya Bwana Yesu, na ninatamani Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa hapa yale ambayo amekusudia kutuelekeza na kutufundisha katika mistari hii. Ukisoma kwa utulivu utagundua mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, mtu anatambulika kwa yale yaliyojaa ndani ya moyo wake, sio kwa matendo anayoyatenda. Ngoja niseme kwa namna hii, itakusaidia kunielewa vizuri. Upendo wa kweli wa mtu hautafsiriwi kwa zawadi anazokupa. Anayekupenda wa kweli inatafsiriwa kwa mawazo anayokuwazia. Maana yake, yupo anayekupenda kwa kutokukuwazia mabaya ni bora zaidi kuliko yule anayekupa zawadi lakini ndani ya moyo wake anakuwazia mabaya. Kwa hiyo mtu anatafsiriwa kwa hifadhi aliyo nayo ndani ya moyo wake. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, katika hazina njema ndipo huyo mtu anatafsiriwa kwamba ni mwema. Ndio maana inasema mtu mwema katika hazina njema. Katika hazina mbaya ndio huyo mtu anatafsiriwa kuwa ni mbaya. Ndio maana neno la Mungu linasema katika hazina mbaya mtu mbaya anatoa yaliyo mabaya. Kwa hiyo kuna mambo hapa mengine ya kuzingatia. Jambo la pili, huyu anaweza kutoa aidha amehifadhi ama ametengeneza, kwa sababu anaposema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, maana yake hayo mema anakuwa ameyahifadhi ama ameyatengeneza. Ndio maana anaweza kuyatoa yaliyo mema. Kama ni mabaya ameyatengeneza ama amehifadhi. Kwa hiyo moyo hauwezi kutoa kama haujatengeneza, hauwezi kutoa kama haujahifadhi, na tutajifunza taratibu. Lakini angalia jambo lingine muhimu sana, anasema hivi, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Sasa moyo hauwezi kujazwa, moyo hauwezi kutoa kama hauna uwezo wa kuhifadhi. Naamini tunaenda pamoja, mtu wa Mungu. Yaani ni lazima awe na uwezo wa kuhifadhi na ni lazima awe na uwezo wa kutunza, ndio ataweza kutoa ama ataweza kujaza. Yaani huwezi kujaza katika kitu ambacho hakiwezi kubeba. Yaani kama hicho kitu kinapitisha tu, hakuna kinachoweza kukaa, huwezi kusema kinajaza. Kinajaza kwa sababu ni container, ni sehemu ambayo inapokea na kuhifadhi. Kwa hiyo moyo wa mtu wa ndani ndio unaohifadhi, na kile kilichohifadhiwa ndicho ambacho kinamtafsiri huyo mtu. Nje ya kile kilichohifadhiwa huwezi kumtafsiri. Maana yake matendo ya nje hayatafsiri mtu. Katika jicho la Mungu, kilichohifadhiwa ndicho kinachomtafsiri mtu. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamewaona watu kwamba ni wazuri kwa sababu wamepewa zawadi, lakini kumbe ile zawadi imebeba chuki na hasira, na ndani ya chuki na hasira kuna mauti. Wako watu wengi ambao wamepewa zawadi yamkini kwenye harusi zao, watu wengi wamepewa zawadi yamkini kwenye matukio maalumu, lakini kumbe ile zawadi imenenewa na imebeba chuki na hasira, imebeba mauti. Na kwa sababu wamepewa hiyo zawadi na aliyekupa anafurahi, anaonyesha uso fulani wa furaha na amekupa kitu cha thamani, unaanza kuona ananipenda. Upendo hautafsiriwi kwa zawadi. Upendo wa kweli unatafsiriwa na yule anayekupenda kuto kukuwazia mabaya. Hata kama hakupi zawadi, lakini kama hakuwazii mabaya, huyo ndiye anayekupenda. Maana wapo wanaokupa zawadi na wanakuwazia mabaya. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana mtu wa Mungu kuelewa habari ya moyo, kwa sababu huo ndio umebeba msingi wa mambo mengi tunayoyapitia katika maisha yetu. Na Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha ili kutuvusha tusogee mbele zaidi. Kumbuka, mtu mwema katika hazina njema ndio anatoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ndio anayetoa maovu. Na hivi hazina ya moyo ndiyo inayomtafsiri mtu, sio muonekano wa nje, bali kilichojaza moyo wake. Hebu ngoja tuishie hapa leo. Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha. Tuombe. Mungu wangu, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako. Wewe ni mwaminifu, hakuna mtu Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio unayetujali, unayetupenda. Asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo umeendelea kusema na watoto wako. Endelea kutufungua, kutufundisha na kuachilia maarifa haya tukazidi kukua katika kukupendeza wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaweka wote mikononi mwako wanaofuatilia mafundisho haya. Sema nao e Bwana, mahali popote walipo wafundishe. Fungua macho yao na masikio yao ya ndani wakaone iliyo kweli kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu ninaomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea sehemu ya 5, usikose. Amen.